Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu katika kipindi cha Walei Tuzungumze, kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya wewe kujifunza na kuelimika mambo mbalimbali hasa yanayohusu mambo ya imani. Basi nikiwa nakukaribisha namna hiyo, mimi ni Selina Joseph Matuja, mtangazaji wako, lakini ndani ya studio niko pamoja na wataalamu wetu hapa kutoka, hawa ni wajumbe wa kamati ya uinjilishaji Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Itakuwa ni vema sana iwapo wakijitambulisha wenyewe, nikianza na kakangu hapa baadaye pale, alafu kisha tufungue kipindi chetu kwa sala. Karibu.
Naam, mimi naitwa Damian Moses Ndimbo, ni mjumbe wa kamati ya uinjilishaji kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Natokea parokia inaitwa Yohana Mbatizaji Kigogo Luhanga. Kule kwangu ni mwenyekiti wa Jumuiya Mtakatifu Yasinta na ni katibu wa kanda ya Tumaini.
Nami kwa majina yangu ninaitwa Verani Mushi, lakini wengi wanapenda kuniita Maalim Verani Mushi. Ni mjumbe kwenye kamati ya uinjilishaji Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini zaidi sana ninalelewa kiroho katika parokia ya Mavurunza. Tunasema Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Halivumi sana, lakini ukisema Mavurunza inafahamika vizuri.
Inafahamika.
Naam.
Haya basi, karibuni tuweze kuanza kipindi chetu kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. E Mungu, tunakushukuru umetupa nafasi ya kuwepo kwenye studio hizi za Tumaini Television. Tunakuomba uwe nasi e Bwana Mungu Roho Mtakatifu, tunakuomba utuhekimishe. Wewe ni mwalimu wetu. Hata kwa yule ambaye anatufuatilia sasa hivi, tunaomba muangazie nuru yako, lakini fungua fahamu zake, ukiwa kama mwalimu, kile tunachokisema kiwe na manufaa katika maisha yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina.
Na mtazamaji, basi baada ya sala hiyo ya utangulizi na kufungua kipindi chetu, kipindi kilichopita waliweza kuzungumza juu ya mambo mbalimbali, hasa walizungumzia upekee wa Dominika, na hii leo basi tuwaombe tu mtupitishe tena kidogo kwa kile ambacho wiki iliyopita tulijifunza na tulikipata kwa uzuri, lakini mkitukumbusha itakuwa ni vema. Lakini leo mada itakuwa ni ijue sabato ya Wakristo. Je, sabato hiyo ni ipi? Usiondoke kando ya televisheni yako. Basi nianze moja kwa moja na Maalim Veran, utukumbushe juma lililopita, alafu baadaye tutazidi kuendelea zaidi. Karibu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa tena siku ya leo, sio kwa sababu ya ujanja wetu. Hizi ni neema zake.
Kama ni neema, ndugu yetu hapa leo ni birthday yake.
Ni birthday yake. Kaongeza namba katika umri wake.
Ni kweli namshukuru Mungu, nilizaliwa tarehe 13 mwezi wa 11 miaka ya 70 kule. Kwa namshukuru Mungu nimesogea kidogo.
Nusu karne imefika.
Nusu karne hiyo naiona hapo.
Hongera sana.
Amina.
Tukupe hongera katika jambo hilo.
Amina.
Japo kuna mtu mmoja akanambia bwana, tusio tunasherehekea birthday kwa sababu unaposherehekea birthday ile umri wako wa kuishi duniani unapungua.
tuwe tuna
Kwa hiyo akasema wewe msisherehekee bwana, siku zako za kuishi zinazidi kupungua. Akasema hivyo.
Na huyo ni muoga tu, ongeza matendo mema. Duniani tunapita. Maisha yetu miaka 70, ukiwa na nguvu 80, ikizidi hapo unasumbua watu.
Promotion.
Ni ofa na kusumbua watu. Una miaka 100 watu wakulishe, wakuogeshe, wakubebe. Wewe ishi umri mzuri. Mungu asasema miaka 70, ukiwa na nguvu 80 inatosha.
Zaidi hapo promotion.
Zaidi hapo ni shida pia.
Bwana Vera, ni karibu sana.
Nishukuru, lakini pia nishukuru tuko na dada Selina Matuja.
Ndio.
Ni neema kubwa kufanya naye kipindi. Mwaka wa 7 wa 8 tuko kwenye kipindi cha Walei Tuzungumze.
Sawa sawa.
Lakini hatujapata neema hiyo, tunaipata leo. Si jambo dogo.
Ni kubwa.
Sisi kwa upande wetu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo.
Amina, amina.
Kipindi kilichopita tulikuwa na mada ya upekee wa Dominika. Upekee wa Dominika, tukitaka sana Wakristo tuzoee Kutumia hili neno Dominika badala ya Jumapili, kwa sababu tunaposema Dominika ni neno linalotokana na Kilatini Dominicus, yenye maana ya siku ya Bwana. Siku ya Bwana kwa sababu tunasema ni Pasaka ndogo, ndio siku ambapo Kristo anafufuka katika wafu akatangaza ushindi. Tunapokwenda makanisani tunakwenda kuazimisha siku ya Bwana, ufufuko wake, na ndio maana upekee wake unakuja pale, kwa sababu ni siku ya kusherekea, ni Pasaka ndogo. Na ndio maana hata inapofika kwenye wakati wa Kwaresma tutafunga Jumatatu mpaka Jumamosi, lakini siku ya Dominika hatufungi kwa sababu tunaye bwana harusi.
Jumamosi ni Pasaka ya Bwana.
Ni Pasaka hiyo ndogo. Na katika minajili hiyo ndio maana tunasema kwa sisi wa Kristo hatusemi siku ya ibada ni Jumapili. Ukisema siku ya ibada ni Jumapili, maana yake wewe utakuwa yani, maana yake unawafanya watu walale usingizi, wafanye majukumu yao, wasubiri tu hiyo Dominika ndio waende kanisani, kitu ambacho si kweli, kwamba kwa Mkristo kila wakati, kila muda, kila saa ni siku ya ibada.
Dominika
Hata maandiko, kwa wale waliofuatilia kipindi kilichopita, tuliingia kwenye maandiko matakatifu tukiona katika Injili ya Luka ile sura ya 18 neno la Mungu linaposema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Lakini Mtume Paulo akiandika waraka wake wa kwanza kwa Timotheo ile sura ya 2 na aya ya kwanza anasema kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala, nataka maombezi na shukurani. Aha, kabla ya mambo yote.
Yote.
Na ndio maana sasa kwa Mkristo akiamka asubuhi kuna sala atasali. Malaika wa Bwana ya asubuhi atasali. Ashatoka kitandani amesali, lakini malaika wa Bwana atasali. Akiamka chai na kuja mezani atasali. Akienda kazini kuna sala kabla ya kazi. Ikifika saa 6 atasali. Yaani mpaka anaporudi nyumbani, kila wakati, kila muda ni muda wa ibada. Mpaka inafika mahala kwa wale wanandoa anakutana na mkewe. Kanisa limeandaa sala maalum ya kukutana na mkewe kabla asali.
Asali.
Sasa haya yote haya yanatufanya tutekeleze maandiko ya Yesu, hasa katika Injili ya Mathayo ile sura ya 26 na aya ya 40, wakiwa kwenye bustani ya Getsemane, kwamba anaporudi akawakuta wamelala, akawaambia kesheni, maana hamjui siku wala saa.
Sawa.
Oho, kumbe sasa kukesha ama muda wa ibada ni kuwa connected na Mungu kila wakati, kwa sababu ukifa manake ufie mikononi mwa Mungu. Na ndio maana kuna wakati mwingine tuna sala zile za kuomba kifo chema, kwamba wakati wote Mungu akitoa uhai wangu nife vizuri, mawasiliano yangu na Mungu yawe sawa.
Sawa.
Sasa yana kila siku, kila wakati, kila muda ni siku ya ibada, ila upekee wa Dominika ambapo kwenye kalenda ya kawaida tunasema ni Jumapili, ile Dominika sasa ambayo ndio siku ya Bwana ni siku ya kusherehekea ukombozi wetu.
Amina.
Ndio tulipita kwenye mapito hayo. Lakini mwisho kuna baadhi ya tukaenda zaidi, tukamaliza hicho kipengele, lakini tukataka leo sasa, manake kule tulisema ikimpendeza Mungu, kwa sababu nimesema kuja hapa si ujanja wetu, walau tuone sasa kwamba kuna kitu kinachoitwa Sabato. Ni nini? Lakini kwa sisi wa Kristo Sabato yetu ni ipi? Sasa tutatembea hapo, kwa maana kipengele kidogo katika ile mada ya upekee wa Dominika, ambapo sasa ni muombe yule mtazamaji akae mkao wa kula.
Wa Dominika haswa.
Wanasema tukiwa kule, wanasema mtoto hatumwi sokoni au hatumwi dukani kwa sababu unga ni kidogo, ukichelewa unakuta shughuli imeisha hapo.
Unga robo.
Kwa tutapita kwenye mapito hayo sana.
Sawa kabisa.
Ndio.
Basi mtazamaji, kwa kutupitisha kwa ndugu yetu Veran ya kipindi kilichopita, basi moja kwa moja tuingie sasa tuweze kufahamu hii Sabato ya Wakristo ni ipi. Karibuni.
Asante sana. Sasa tunaingia katika hatua ya pili ya mada yetu ile kubwa ya upekee wa Dominika. Sasa leo tunaangalia Sabato ya Wakristo ni ipi? Kwa kifupi, neno Sabato si la Kiswahili, limetoholewa toka kwenye lugha mama ya Biblia ya Kiebrania, Sabas. Kwa Kiswahili fasaha, Sabato maana yake pumziko, kupumzika, kustarehe au raha.
Kwa unapozungumzia Sabato unazungumzia kupumzika, kustarehe au raha, na maandiko yanathibitisha hayo. Sasa je, sisi Wakristo Sabato yetu ni ipi? Pumziko letu ni lipi? Starehe yetu ni ipi? Raha yetu ni ipi? Je, hapa duniani tuna nafasi ya kupumzika, kustarehe, kula raha? Kwa lazima tujue kiini cha Sabato. Baada ya kuona Sabato ni nini, sasa tuone chanzo cha Sabato mpaka ikawepo. Nani walipewa Sabato? Kwa nini walipewa Sabato? Sasa tukishajua hayo ndio tutakuja kujua kama tumeshafahamu chanzo cha Sabato ni nini, nani walipewa Sabato, kwa nini walipewa Sabato, ndipo tutakapokujua je, Wakristo sasa leo tunayo Sabato? Kama tunayo Sabato yetu ni ipi? Mwalimu Mushi, sasa twende katika hatua hizo.
Nishukuru, asante. Nishukuru Mwalimu Ndimbo na namna ulivyoeleza hapa. Nilikuwa najaribu kuangalia kumbukumbu zangu hapa katika lugha ya Kiebrania, kwa sababu tunapozungumzia Kiebrania ni tunasema ni biblical language. First kabisa, kwa maana ya maandiko yamefasiriwa kwenye lugha ya Kiebrania. Lakini baadaye ikaonekana Waebrania wengine walikuwa wanaishi nje ya Yerusalemu, hawajui hata lugha yao ya Kiebrania, wanazungumza Kigiriki, na Kigiriki ndio Kiyunani kile kile, ndio ikafasiriwa tena kwa lugha ya Kigiriki, ile tafsiri inaitwa Septuaginta. Lakini baadaye Mtakatifu Jerome alikuja kuitoa kule kuipeleka kwenye Kilatini, ile tafsiri inaitwa Vulgata.
Vulgate, Vulgate.
Ninajaribu kueleza juu ya hizi lugha hizi, ni lugha muhimu, kiko na Kiaramayo na vitu vingine kama hivyo. Mwenyezi Mungu ikimpendeza, tutakuwa na darsa ya kuja kuelezea juu ya Biblia yenyewe.
Amina. Sasa
Kwa sababu hichi kipindi ndio maudhui yake, hapa ndio bonde la kukatikia maneno Kabisa.
kabisa.
Sasa neno hilo Sabato ni neno ambalo limetoka kwenye lugha ya Kiebrania Shabati au Shebati, lakini unaweza ukaweka TH mbele, lakini inategemea matamko yako. Lakini kubwa zaidi ndio kama ulivyosema kwamba ni pumziko. Na tunapozungumzia Sabato hii imefasiriwa kwenye Agano la Kale kwa namna kubwa mbili. Maana ya kwanza imezungumzwa katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na aya ya 8. Hapa sasa ni ombe yule msikilizaji wetu atufuatilie vizuri, kwa sababu unajua pamekuwa hata kipindi kilichopita kuna mtu alikuja kuuliza swali ambalo tulishalijibu mwanzo. Sasa atufuatilie vizuri kwamba Wayahudi walipewa Sabato, ama Sabato ilitolewa ikiwa na maana mbili. Maana ya kwanza ilikuwa ni pumziko. Sababu kubwa, Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya kwanza akapumzika.
Ya saba.
Siku ya saba akapumzika. Pumziko hilo. Lakini maana ya pili nitakuja kuieleza, na yenyewe ilikuwa ina pumziko lakini ukumbusho wa kuwatoa Misri kwenda katika nchi ya Kanani. Kwa hiyo zilikuwa ni maana hizi mbili.
Yani
Lakini anze kuisoma hii kwanza moja, kwa sababu achilia mbali tu lilikuwa ni pumziko, lakini kulikuwa kuna kanuni zake na taratibu, kulikuwa kuna maonyo kiasi kwamba leo Mungu angelitaka sisi wa Kristo kwenye kipindi chetu cha neema tuweze kuingia kuifuata Sabato. Hapa palikuwa na mambo mazito kweli kweli, palikuwa ni mzigo wa kutosha sana. Nianze kuisoma.
Wakati Mwalimu Mushi unasoma, tukazie hapa.
Ndio. Ndio.
Lengo kuu la Sabato, watu waliopewa Sabato wapumzike ili wakumbuke walikuwa sehemu fulani, wametolewa sehemu fulani, sasa wakumbuke.
Wakaenda.
Sasa ndio maana tunasema maana ya Sabato ishatolewa. Chanzo cha Sabato ndio hicho mwalimu anakitafuta, na waliopewa Sabato tutawataja. Kwa nini walipewa? Ndio maelezo yanakuja. Walipewa ili wakumbuke. Wakumbuke nini? Ndo haya. Kaa na sisi taratibu.
Taratibu. Hatuna haraka.
Pole pole.
Mtazamaji, hatuna haraka. Ni kitabu cha Kutoka sura ya 8, sura ya 20, sura ya 20 aya ya 8. Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe Wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malago yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hii ndio sehemu ya kwanza tunaona kwamba kwa zile siku sita, siku ya saba akapumzika, na akasema watu watapumzika siku hiyo. Katika kupumzika huko kuna ambatana na kufunga vyovyote, yani maana yake kutokufanya kazi. Sio wewe tu baba mwenye nyumba, mwanao. Ameeleza hapa wala binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako, hata wanyama Wale wanyama ulikuwa na ng'ombe wapumzike.
wapumzike.
Maanake shughuli zote zinakuwa zinasimama. Hapa ilikuwa hivyo. Lakini sio hivyo tu, baada ya hii hapa iko maana nyingine katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na aya ya 12. Sura ya 5 na aya ya 12. Anasema hivi: ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Hii aya ya 15 anasema, wewe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Achilia mbali sehemu hii ya pili kwamba ni kukumbuka kwamba wewe siku sita alifanya kazi, lakini hapa anaongeza cha ziada, ulitolewa Misri wewe kwa mkono wa Mungu wenye nguvu. Katika tendo hilo sasa kumbuka Sabato. Aha, kumbe sasa tunaizungumzia maana hizi mbili. Ya kwanza ni pumziko, kwa sababu siku sita Mungu alifanya kazi, ya saba akapumzika. Lakini ya pili kutolewa Misri kwenda katika nchi ya Kanaani, watu wapumzike. Na ndio maana leo hii tunapozungumzia juu ya Sabato leo tunazungumza kwenye Agano la Kale. Tunazungumza kwenye Agano la Kale. Kuna mambo mengi sana yapo. Sasa amri hizi ambapo wamepewa, kumbuka ni wakati wa sheria, bado sio wakati wa neema, ni wakati wa sheria. Sasa wakati huu wa sheria, hawa waliokuwa wameelezwa juu ya kushikwa Sabato, watu walioambiwa wakati huo washike Sabato kwa sababu ya mambo hayo mawili, walikuwa wanapaswa sio tu hii, watekeleze mambo yote ama sheria zote ambazo Mungu aliziamuru wakati ule. Huwezi ukasema mimi nashika Sabato kama sheria alafu nyingine usizitekeleze. Kwa sasa haiwezekani. Ukishaingia humu ni lazima uyashike yote. Mtume Paulo alikuwa analieleza hili katika waraka wake kwa Wagalatia, ile sura ya 5 na aya kuanzia ya 2 na ya 3. Mimi nitasoma mstari wa 3. Anasema tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kutimiza torati yote. Aha. Sio kipengele. Aha. Aha. Ushike yote. Yani maana yake kana kwamba tukisema sasa turudi kwenye kushika sheria zote na Sabato ikiwemo, jumla ya sheria walizopewa hawa Waibrania ama Wayahudi zilikuwa ni 613.
613.
613. Na zilikuwa zimegawanyika mara tatu. Kundi la kwanza zilikuwa zinawaongoza kama taifa, manake ilikuwa zinatumika kama vile katiba ama sheria fulani hivyo. Na kundi la pili zilikuwa zinawaongoza kwa tamaduni zao. Walikuwa na tamaduni special ambazo wengine walikuwa hawana. Na sehemu ya tatu, hizi amri na hukumu 613 zilikuwa zinawaongoza katika masuala yao ya ibada. Kama vile leo Wakatoliki tuna muongozo wa liturujia, basi na wao hizi amri na hukumu zilikuwa zimegawanyika kuwaongoza katika masuala yao ya ibada.
Mwalimu Mushi, wakati unafafanua haya, niwakumbushe watazamaji wetu, Kwa ufupi, Sabato walipewa wana wa Israeli, Wayahudi, Waebrania.
ndio ndio,
Hao wanajulikana kwa majina matatu, ni wana wa Israeli au Wayahudi au Waebrania. Waebrania kwa sababu ya kutoka kwa kizazi cha Eberi ndo wakaitwa Waebrania. Waisraeli kwa kuwa ule mwendelezo wa kizazi cha Yakobo, Wametokana na Yakobo.
Wametokana na Yakobo.
Wayahudi ni kutoka kwa mtoto wa Yakobo aitwaye Yuda.
Yuda
Kwa hiyo unaweza ukachagua jina lolote katika hayo matatu, wao wanafiti, Waebrania, Waisraeli au Wayahudi. Hao ndo waliopewa Sabato. Walipewa kwa mambo mawili. Mwalimu amefafanua, tunakazia. La kwanza, wakumbuke Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku sita, ya saba alipumzika, nao wapumzike.
Ya saba pumzika.
Hoja ya pili, wakumbuke namna babu zao walivyokaa utumwani Misri miaka 400. Sasa Mungu amewakomboa kutokana na utumwa wa dhambi wa Kimisri, kawaleta nchi ya ahadi. Sasa wakumbuke siku hiyo wasifanye kazi wao wala wanyama wao. Kwa kama kuna Mkristo leo anashika sabato hii, manake hata gari yake asiendeshe, houseboy wake asifanye chochote, mlinzi wake asifanye chochote. Ikifika siku ya Sabato kila mtu atulie na ufate sheria zote za Torati.
Naomba niongezee na andiko hili Mwalimu Ndimbo.
Naam.
Katika Yeremia sura ya 17 na aya ya 21 neno la Mungu linasema hivi: Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu. Mzigo wowote.
Wowote.
Wote.
Hichi kitabu ninachobeba huu mzigo.
Ukishika hii ni mzigo. Ukishika kitabu unaenda kanisani siku ya Sabato ni mzigo.
Umeona? Niko na kina mama wanabebaga nini ile nani lao lile.
Handbag, kipochi,
Linaitwa pima joto lile.
pima joto.
Tutumie lugha inaeleweka vizuri. Linaitwa pima joto lile. Huko wameweka mavitu kibao. Ule mzigo ule. Umeona mambo hayo eh? Pengine sasa mnakwenda sehemu kwamba inaonekana viti vya kanisani kwenu viko mbali, labda vinakaa kwa mzee Masawe, alafu kanisa lenu liko mbali. Sasa kwa ajili ya ulinzi mnakwenda asubuhi, mnakwenda kubeba, mnakwenda kupanga kanisani. Yote ni kazi, hairuhusiwi.
Pamoja na hayo, tendo tu la kuija kanisani siku ya Sabato, kuanza kuwasha maiki, kutesti mitambo ni kazi hiyo, haitakiwi.
Hiyo kazi vipi?
Inatakiwa siku moja kabla ya Sabato ukatesti maiki, kila kitu. Mkifika ni kuongea tu, hamna kupanga kinanda sio weke. Maana ukifanya hiyo ni kazi umefanya.
Kazi.
Ndio maana tunasema hii Sabato hatupingani nayo kwa kuwa ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli au Wayahudi.
Israeli.
Sasa sisi Wakristo leo Sabato yetu ni ipi? Ndio tunataka tuingie huko tuone. Lakini kabla ya kwenda huko Mwalimu hapo hapo unaposema kuna maandiko ya manabii walishaonesha dalili kwamba hii Sabato hii itakuja kubadilika huko mbele, kwa sababu waliopewa imewashinda.
Hapa kwanza tuweke msingi. Naam.
Kwa mfano Nabii Hosea kaandika kwenye kitabu cha Nabii Hosea, Hosea sura ya 2. Hebu tumsome hapa aya ya 11. Anasema hivi Nabii Hosea, tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa. Nabii Hosea anatoa maono Mungu atakomesha, sababu watu wameshindwa kushika na masharti yake.
Kwamba atakuja kukomesha.
Hata Yeremia 31:31 anasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, atakapo agano jipya, si kwa mfano wa ambao baba zao walilivunja.
Naam. Fanya agano jipya walile
Walifunga.
Kwa agano la kale lote wana wa Israeli liliwashinda. Kwa hiyo liliwashinda agano zima pamoja na Sabato. Mungu anasema litakuja agano jipya.
Sasa katika Agano Jipya ndo tutakuja kuangalia ujio wa Yesu alivyokuja, alisemaje kuhusu Sabato, mitume wa Yesu walisemaje kuhusu Sabato, ili tuone Sabato yetu wa Kristo ni ipi, ni hii au ni nyingine?
Tutakuja kuangalia Alisemaje kuhusu Sabato yetu? Ninataka Mwalimu Ndimbo hapa niongeze aya moja inayoonyesha katika zile amri na hukumu ambazo zote ikiwemo na Sabato zinapaswa kuheshimiwa bila kuvunja hata moja. Ni pamoja na hii ambayo inapatikana kwenye Mambo ya Walawi sura ya 19 na aya ya 19. Alafu tukitoka hapa tutakwenda kwa Yesu.
Sawa.
Anasema mtazishika amri zangu, usiwaache wanyama wako wa mfugo wakazaana kwa namna mbalimbali. Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja, wala usivae mwilini mwako nguo za namna mbili zilizochanganyika pamoja. Maana yake kwamba kwanza hawa wanyama unaofuga kuzaana kwa namna mbalimbali. Wakati wa Yakobo wanyama walikuwa wanapaswa kuwa na rangi moja, lakini wewe umetulia, mfugo wanazaana, huyu ana mabaka, huyu ana rangi nyekundu, huyu ana rangi hii, ilikuwa haitakiwi. Lakini kwenye shamba sasa kupanda mbegu za namna mbili, yani ukaweka mahindi ukaweka na maharage, ilikuwa haitakiwi. Lakini sio hivyo tu, tunakwenda mbali mwilini, yani maanake ile unaulamba sasa ndo unakwenda kwenye ibada, ukavaa shati jeupe na suruali nyeupe, ilikuwa haitakiwi.
Haitakiwi.
Yani ilikuwa uvae kama hivi full, yani manake mwendo wa suti.
Na Mwalimu Mushi, hata hivi kwa hivi fulu siwe ngumu, Soksi zangu rangi nyingine, huku ndani na nguo zingine, sio rangi hii.
Ngumu. Rangi nyingine, rangi Rangi nyingine.
Kwa hiyo ni ngumu kuvaa kaunda suti mwili mzima kuanzia kwenye miguu na ile ndogo we, haiwezekani.
Kuanzia ndani.
Sheria ngumu.
Kwa hiyo kwa ujumla wake tunachotaka ni mtazamaji wetu aweze kujifunza hapa kwamba tunazungumzia Sabato, tumeanza na ile asili yake kule kuonyesha kwamba sio tu Sabato, zilikuwa ni amri nyingi. Unaposema turudi kule, maana yake itatulazimu kushika zote ambayo ilikuwa ni kanuni, usivunje hata moja. Zilikuwa ni ngumu. Na kwa sababu ya ugumu huo sasa ndio tunaona sasa tunaanza kuingia kwenye Agano Jipya.
Tunamwangalia aliyeiweka Sabato.
Sasa ndio.
Labda Mwalimu Mushi, kabla hatujaenda kwenye hiyo Agano Jipya, labda tupate mapumziko mafupi.
Naam. Ndio.
Tutakaporejea tuingie sasa hapo kabisa.
kwenye hilo eneo Naam.
Basi mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi hivi, usiondoke kando ya televisheni yako au runinga yako ili uweze kufahamu sasa Sabato ya Wakristo baada ya yale mambo ya kale leo hii ipo. Karibu tupate mapumziko. Na mpenzi mtazamaji wa television Tumaini, baada ya mapumziko mafupi namna hiyo, kumbuka tu unatazama kipindi cha Walei Tuzungumze, na hii leo basi tunazungumza juu ya IJUE Sabato ya Wakristo ikoje. Na kabla tuende mapumziko, tulikuwa tukizungumza kuhusu Sabato ile ambayo walipewa Waibrania, Wayahudi, vitu kama hivyo. Lakini kwanza nikutajie nambari ya simu kama utakuwa na swali, na namba hiyo pia inapita hapo chini ya runinga yako. Lakini tutakaporejea hapa sasa moja kwa moja, ndugu yangu Verani alikuwa anaelezea sasa itaka kuingia kwenye Agano Jipya.
Agano Jipya.
Namba zetu ni 0742 77 34 44. Karibu.
Okay, na nilikuwa naeleza juu ya namna nilivyokuwa nimeeleza pale, nikasema Mungu angetuacha bado tuendelee kutekeleza na kutimiza ile Sabato ya mwanzo kule, sheria zake na kanuni zake ni ngumu kushika.
600 na kadhaa
Hivyo sasa Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia ile sura ya 3 na aya ya 13 kuna maneno mazuri sana ameyaeleza hapa, na mtazamaji wetu ataanza kutuelewa tunachosema nini. Anasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Sasa huku chini kuna maelezo yake, Lakini hii 13a, kukombolewa kwenye laana ya Torati, hili ni jambo kubwa na pointi kubwa ya msingi. Kivipi? Kwa namna zilivyokuwa nyingi na nzito zile sheria, kuzitekeleza ni ngumu, na unapovunja miongoni mwa ile moja unatembea kwenye laana ya Mungu. Sasa ndio Kristo amekuja kutukomboa. Kile kitendo cha kutukomboa tu tukaingia kwenye Sabato, ambayo Sabato hiyo ni Kristo Yesu mwenyewe. Na yeye sasa kwenye maandiko ndo anatueleza katika Mathayo sura ya 11 na aya ya 28. Mathayo sura ya 11 na aya kuanzia ya 28. Nisome, anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Aha. Kumbe sasa Kristo Yesu ametukomboa kwenye laana ya Torati, na yeye mwenyewe anatualika ili atupe pumziko, ambapo ni yeye Kristo Yesu mwenyewe. Na ndio maana sasa Wayahudi walihangaika na mambo hayo sana kwa kiwingi, yakawashinda. Na utabiri Mwalimu Ndimbo alikuwa anaeleza juu ya kutabiriwa Agano Jipya. Kristo anakuja sasa anatukomboa kwenye hiyo laana, na yeye anatualika twende kwake. Kitendo cha kubatizwa na kumwamini Kristo, tayari uko kwenye pumziko, uko kwenye Sabato ambapo ni Kristo Yesu mwenyewe. Na ndio maana katika maelezo mengi maandiko haya haya yanatueleza, hasa katika Injili ya Mathayo ile sura ya 2 na aya ya 27. Sura ya 2 na aya ya 20 na ni Mwinjili Mathayo sura ya 2, Mathayo ameeleza, akieleza yeye ndio Bwana wa Sabato. Hata Marko ameeleza, Marko na sura ya 2 na aya ya 27 ameeleza mambo mengine. Akawaambia, Marko sura ya 2 aya ya 27. Anasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Sasa katika hili neno Sabato tuweke pumziko. Pumziko hili lilifanyika ili wanadamu wapumzike. Ili wanadamu wapumzike, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sasa hapa chini anasema basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, Mhimili, mheshimiwa, chanzo, anayetupa pumziko mwenyewe ni Kristo Yesu mwenyewe.
Sabato.
Mwana wa Adamu ndiye Sabato mwenyewe. Maana yake kitendo cha kumwamini Kristo, maana yake sasa tuko kwenye nini?
Kwenye pumziko.
Tuko kwenye pumziko, tuko kwenye Sabato. Na ndio maana Wakristo wa Katoliki ili kuenzi mambo ambayo Mungu aliyaweka pale mwanzo, tumeingia kwenye Agano la Kale. Tunazo amri 10. Tunazo amri 10.
10.
Sasa katika amri 10 hizi Kristo Yesu mwenyewe alizihariri zile, tunaweza tukasema akazihariri zikawa mbili. Akasema amri mpya ninawapa ninyi, akizungumzia juu ya amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Amri ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Tunazitamka, lakini zote hizo 10 tunazungumzia hasa zile 10 zinafungwa katika hizi mbili: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi.
Yako.
Ukilitekeleza hili, umeshika zile amri zote 10.
10.
Ambapo sasa tunakuja amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya tatu, ambapo kule kwenye Agano la Kale ndo waliambiwa kushika Sabato, ambao waliambiwa usifanye kazi ya aina yoyote. Katika hapa sasa kanisa tunasema shika kitakatifu.
Siku.
Maana yake ni siku ya kutembea kwenye uwepo wa Bwana. Unapokwenda kwenye Dominika, kanisa linashauri na linatuasa, manake tutenge muda wa kumtafakari Kristo zaidi kuliko kutoa kipaumbele katika mambo mengine. Iko hivyo.
Na tunapoendelea hapo sasa, tunataka tuendeleze elimu vizuri taratibu. Sabato ya Wakristo ni Yesu mwenyewe. Ametutua mizigo, ametupumzisha. Sisi hatukuwahi kuwa Misri, bali ametukomboa Kutokana na utumwa wa dhambi. Shetani ametumilikisha kwa muda mrefu, katutumikisha kwa muda mrefu. Kifo cha Yesu pale msalabani alimshinda shetani, tukawa huru na utumwa wa dhambi. Ndio maana anasema amekuja kuwaacha huru waliosetwa. Ukisoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 4 kuanzia aya 16, Bwana Yesu amekuja kutuacha huru. Tena katika Luka hiyo hiyo 5:32
Ile sura ya 5 aya 32
anasema sikuja kuwaita wenye bali wenye dhambi wapate kutubu.
haki ili wapate kutubu.
Kwa maana ya sabato ya Wakristo ni Yesu. Maana ya pili ya Wakristo kama ni kupumzika tu na kustarehe, sio hapa mbinguni, yaani huko ni milele na milele.
Amina.
Mwalimu,
Ukibahatika watakulipa na andiko kabisa.
nataka nisije ukaruka kwenye hiyo pointi hapo, manake nitasahau.
Toa andiko, maana hapa nimepata message mzee Valerian Kunambi anafuatilia kipindi, yuko pale Mburahati, pamoja na mzee Makoheka Mapunda yupo kijijini Nyasa, naye kasema nafuatilia kipindi hapo, mpe na andiko na yeye.
Naam. Ni waraka kwa Ibrania ile sura ya 4 aya kuanzia ya 8. Anasema maana kama Yoshua angaliwapa raha asingalinena siku nyingine baadaye.
Ndio.
Wakati ulivyosoma kwenye Hosea kuna ahadi ya sabato nyingine.
Ahadi.
Sasa kwa nini ile raha ambayo kina Yoshua kina Musa waliwapa bado haikutosha? Kama angaliwapa raha asingalinena siku nyingine baadaye. Anaendelea kusema basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Sasa na hapa niweke mkazo, ile raha ya sabato ile ya kudumu kule moja kwa moja inaanza na kumwamini Kristo ambaye ndio mkuu wa pumziko lenyewe.
Mbinguni Kwa hiyo sabato ya Wakristo ni Yesu mwenyewe ametupa pumziko na kustarehe kwetu sisi, sio hapa, ni mbinguni. Tutaishi na Kristo milele. Hapa ni kazi tu. Dominika kasali, ukimaliza kafungue duka lako. Dominika kwanza nenda kanisani, ukitoka kama unataka kufua fua. Hizo sheria za kimwili si hatuna, ila ujue leo ni siku ya pekee. Kwanza mpe Mungu muda wake. Ukimaliza ya Mungu yote Dominika, sasa kafanya ya kwako. Usianze na mambo yako Dominika halafu ya Mungu ufanye baadaye. Kwanza anza na Mungu.
Mwaka 90 nilikuwa nasoma mafundisho ya komunio ya kwanza, tukafundishwa wimbo tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtapewa kwa ziada.
Ufalme wa Mungu mengine yote mtapewa
Manake hiyo Dominika kinachoaswa mpe Mungu nafasi ya kwanza.
Kwanza Ukimaliza ya Mungu yote
Usiamke asubuhi kurupu unakwenda kwenye majukumu yako kabla ya Mungu.
Ni makosa.
Lazima kwanza first Mungu kwanza.
Paulo pia anatukumbusha katika waraka wake Paulo mtume kwa Wakolosai sura ya 2 aya 16 anasema, basi nainuku vizuri, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato, maana mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa hakuna Mkristo atahukumiwa kwa kutoshika sabato. Hakuna Mkristo atahukumiwa kwa sababu hajasherehekea sherehe za kuandama mwezi. Hakuna Mkristo atahukumiwa kwa sababu amekula chakula fulani kilichokatazwa yeye kala. Paulo anasema hatutahukumiwa kwa ajili ya vyakula. Ndio maana anayekula kenge mwache ale. Ukiona wewe umezaliwa eneo watu wanakula chura, kula. Mimi kule kwetu Mbinga tunakula nyani na nyani mtamu kidali.
Kama wewe hauli nyani, usituambie nyani usile najis, no, tutakuchapa vibao.
Ile chokununu.
Watu wa Bukoba wanakula senene
Tumekwenda Masasi, Mwalimu Ndimbo ulikuwepo ukatania yule padri juu ya panya.
ndio Paroko na Faza Mkapa nilimtania, tunaomba nyama ya panya.
Ilikuwa Mkapa Mlope.
Faza Mlope.
Ilikuwa Fadha Mlope. Akatuletea bakuli tele.
Akaleta pale bakuli Bwana huyo alikula.
Ila mwenzangu ulikimbia, mimi nilitest. Mimi nilikula.
Alikula. Mimi nilikula kiroho. Kwa hiyo
Sasa hayo mambo gani? Mimi nilikula.
Kwa huyo alikula panya Masasi. Ndo hatutahukumiwa. Tutahukumiwa endapo tu hatutamshika sabato Yesu. Yaani tutamuacha Yesu.
Bwana, yani tutamwacha Bwana wa Sabato.
Tutamwacha Bwana wa Sabato. Ndio maana katika Marko sura ya 3 Bwana Yesu anawauliza Wayahudi. Tusome hapa Marko 3:1.
Baada ya hiyo sasa tuende kwa ajili ya kuwashirikisha watu, tuseme kuna nini huko.
Marko 3:1 Bwana Yesu amefika kimwili, kakutana na Wayahudi wenzie kimwili, anawachapa Injili. Ghafla akaingia mtu anataka huduma. Marko 3:2. Tuanze aya kwanza. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwa hapo huko mtu mmoja mkono umepooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira.
Kimya. Naam.
Akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake, ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherode jinsi ya kumwangamiza. Yesu ameponya siku ya Sabato ambayo ilikatazwa na yeye mwenyewe. Msifanye kazi. Aliyesema msifanye kazi siku ya Sabato ndiye aliyefanya kazi siku ya Sabato. Hii ni ishara kwamba kwa sasa ile Sabato ya kimwili waliopewa wana wa Israeli, waliopewa Wayahudi, yani Waebrania, kwa sasa imekoma. Imebaki Sabato moja tu, mwamini Yesu ndo Sabato, ndo pumziko, akupe raha.
Ndo Bwana wa Sabato
Yesu ndo Bwana wa Sabato. Na kama shida yako ni kupumzika kabisa, subiri tu parapanda ikipigwa, omba neema uingie mbinguni, kule utastarehe, utapumzika, utapata raha ya milele. Sio hapa raha ya siku moja kwa wiki, siku sita vurugu, siku moja unakula raha, kule ni milele, milele na na milele.
milele Basi labda tunaweza tukaangalia wale ambao wameuliza swali au wametoa maoni yao hapa. Basi moja kwa moja wacha tupie macho kwenye hii kwenye jumbe hizi. Kuna mmoja anasema, tumsifu Yesu Kristo ndugu zangu hapo studio pamoja na mtangazaji na watoa mada. Niulize hili sasa, nini kilifanyika tutofautiane? Nini kilichofanya tutofautiane katika Sabato kati ya sisi wa Katoliki na hao wenzetu wa Jumamosi? Huyu ni Yona Saidi wa Buyangu kutoka Sengerema.
Tofauti haitujaanza sisi. Tangu wakati wa Yesu palikuwa na tofauti. Wote wamesoma Torati, lakini pakawa na Mafarisayo, Masadukayo na waandishi. Hawa wanaamini kuna kiama ya wafu, hawa wanasema hamna kiama ya wafu. Wote mwalimu wao Musa. Wote wanasoma Torati. Kwa hizo tofauti hizi zipo, isipokuwa Wakristo wao wameelewa ya kwamba mpango wa Mungu kwa wanadamu sasa ni wakati wa neema, ni wakati wa Yesu. Wanaoshika Sabato wanaamini Yesu kaja, lakini wao neema bado ipo kwa Musa, bado wako chini ya Torati, ingawa huku wanamfuata Yesu. Hiyo ndio tofauti kubwa. Sisi ambao tumesema no, huu ni wakati wa Injili, wakati wa neema. Tunasoma Agano la Kale ili kujifunza wenzetu waliishi vipi, yaliwapata nini, na sisi tufanyeje tusipate madhara kama yale Kwa Torati ni kiongozi
kama yale kule. kutuleta kwa Kristo ili tuhesabie haki kwa amani.
Lakini kwa sasa ili ufike mbinguni na wewe ni Mkristo, njia pekee ni kumfuata Yesu, sio Musa, sio Daudi, sio Ibrahimu, sio Yeremia.
Haya, huyu anasema naomba mnieleweshe juu ya Sabato.
Wala ingawaje tumeshaisema hiyo Sabato maana yake nini, lakini anataka tu kidogo, hebu tumkumbushe kidogo, tumeshasema.
Tumesema Sabato manake ni pumziko, na ya kwetu sisi wa Kristo, Yesu ndio Bwana wa Sabato. Kama Yesu ndio Bwana wa Sabato, unapomwamini yeye na kutekeleza. Kwa mfano Wakristo wa Katoliki labda ni mbali zaidi. Unamwamini Yesu na nini? Unamwamini Yesu pamoja na sakramenti alizotuachia ambazo tunapozitekeleza ni ufunguo wa kwenda mbinguni katika raha ya milele ya kudumu daima dumu. Ndio Sabato inakamilika hapo. Iko hivyo.
Na kuna mwingine hata Mwalimu Kibajilo wa Njombe akasema mada nzuri na wafuatilia toka Njombe.
Asante. Haya, Ernest Paulo kutoka Chamwino Dodoma anasema nipo pamoja nanyi. Haya, tunakuambia asante. Mimi nataka kuna tu kwa nini Ufunuo wa Danieli inaeleza kuhusu mnyama. Je, mbona mnyama huyo afananishwi na mamlaka ya Papa? Je, huo ni ukweli? Na kama si ukweli, mnyama huyo na mpinga Kristo ni nani? Naomba ufafanuzi. Na je, kuhusu maombezi ya Maria na maombezi ya wafu, mbona kwenye Biblia sehemu gani yanapatikana? Ukatoa maswali mengi.
Ameeleza maswali mengi hapo katika hilo eneo, lakini kubwa zaidi kwamba
mada yetu kwanza ni nini ya leo juu ya Sabato.
Juu ya Sabato.
Kwa hiyo tuweze kujibu vitu vingine ambavyo vitatutoa Kwenye mada.
mada.
Labda fuatilia kipindi, mada zinakuja hizi. Na uzuri huu ni mwezi pia kwa Wakatoliki, mwezi wa kuombea marehemu. Maandiko yapo, ila utatutoa kwenye mstari.
Na bahati nzuri wafuatilia television Tumaini, kuna kipindi kilichopita Jumamosi hapa tulichambua hiyo mada karibu dakika 45 juu ya kuombea marehemu.
Mwalimu Mushi, Mungu Mwenyezi ambariki, kutoka kwa Kadik Francis yuko Mbeya.
Nashukuru sana.
Haya, kadhalika ujumbe huo unazidi kubarikiwa Mwalimu Mushi hapa.
Nashukuru sana.
Anasema naitwa Hevelaiti Daniel, naomba kufahamishwa vizuri zaidi kuhusu hii Sabato, kwani wakati ule walitolewa kutoka utumwani na kwenda sehemu nyingine. Sisi Wakristo tumetolewa kutoka wapi?
Naam. Swali lake zuri kabisa. Sisi tumetolewa katika utumwa wa dhambi, tukawekwa huru, kwa sababu kabla ya Kristo Yesu kuja, maana yake watu ambao sio Wayahudi walikuwa hawahesabiwi, walikuwa wanaonekana ni watu ambao wa daraja la chini kabisa. Lakini alivyokuja Kristo Yesu akavunja kile kiambaza kilichokuwa kinatutenga. Kwa hiyo sasa hapo hakuna Myunani, hakuna mtu huru, hakuna mtumwa, wote kwa Kristo Yesu tuliomwamini, hadhi yetu inakuwa ni moja tu, tunahesabiwa haki kwa imani na wala sio kwa sheria tena. Ni kitabu cha Waefeso sura ya 2 aya kuanzia ya 11. Iko hivyo.
Haya, huyu anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwalimu Velani, umeelezea mambo ya siku kanuni zile nini amri 10 za Mungu. Na je, na ukatuambia zinaingia kwenye sehemu mbili tu, zile zingine zote tunaziacha wapi?
Kama alisikiliza vizuri, amri hizi mbili zimebeba amri zote 10, kumpenda Mungu na kumpenda jirani.
Samahani Mwalimu Mushi, arudi nyuma Dominika mbili za nyuma.
Naam.
Injili ilisemaje? Katika amri zote 613 Bwana Yesu aliulizwa ipi ya kwanza? Sasa sisi hatupingani na Yesu. Bwana Yesu ndo akasema ya kwanza ndio hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana, nawe mpende Bwana Mungu kwa moyo wako, kwa akili zako
Bwana Mungu wetu
zote.
Ya pili mpende jirani yako kama Yesu amemaliza.
nafsi yako.
Sisi hatuwezi kupingana na Bwana Yesu.
Na pengine kitaka kulisoma hilo ni kitabu cha Mathayo 22:35, kati ya maswali ambayo alikuwa anajibu ya mwanasheria mmoja. Zile mbili zote, ukimpenda Mungu na ukimpenda jirani, huwezi ukamwibia, huwezi ukamuua, huwezi ukatembea na mkewe, huwezi ukatamani mali yake, huwezi ukafanya zinaa. Yani
ukishampenda jirani yako kama nafsi yako, akiumwa utaugua namna gani apone?
Naam.
Huwezi kumdhulumu, huwezi kumwibia, Huwezi kumshtaki kwa uongo wa askari.
Naam.
Mpo hapa mnatazama kama mna upendo kwa watu
Kwa zote zile 10 zimebebwa kwenye hizo mbili.
Utatenda haki. Mgonjwa anakuja pale, badala ya kumtibia kwanza unaanza rushwa. Mtu anakufa mikononi mwako. Umekosa upendo, na wewe ni Mkristo. Kwanza muhudumie, akipona utaomba hela kuku baadaye. Kwanza muhudumie, ndio
Kabisa.
Sana.
upendo.
Twende.
Haya, huyo anasema anaitwa James. Swali langu ni kwamba je, Jumapili imetoka wapi na kwa nini tusisali siku ya Jumatatu au siku nyingine yoyote?
Hakuwa makini vizuri kwenye mada, maanake tulieleza juu ya Jumapili kwenye kalenda Gregorian ndio wanatamka Jumapili, lakini kwa sisi Wakristo wa Katoliki tupende kusema Dominika, ambayo ndio siku ya Bwana.
Kabisa. Jumapili ya.
Na siku ya ibada nimesema ni kila siku, kila muda, kila taimu. Tena Yesu anasema kesheni. Upekee wa Dominika ni pale ambapo tunapokwenda makanisani kuazimisha azimisho la misa takatifu. Ni Pasaka ndogo, ni siku ya kwanza ya juma Kristo anapofufuka kutoka kwa wafu. Ndio upekee wa Dominika.
Kwa swala la misa ni kila siku. Hata leo tumesali misa asubuhi na jioni kuna misa kila siku. Ila Dominika ni siku pekee ambayo Bwana Yesu alifufuka. Kwa hiyo ina upekee tofauti na Jumatano, Alhamisi. Yesu alifufuka Jumapili kwa kalenda ya Gregorian. Lakini kwa mujibu wa taratibu sahihi tupende kutumia neno Dominika, yani siku ya Bwana.
Dominika. Na alisisitiza sana hayati Monsignor Deogratias Mbiku. Alisisitiza sana tutumie neno Dominika.
Dominika. Haya, huyu anasema anaitwa Francis Peter Kimati, nipo Moshi. Sabato naruhusiwa kwenda kulima?
Okay, jambo lolote ambalo linalokuondoa mbali na uwepo wa Mungu halitakiwi. Kile utakachokwenda kukifanya katika siku hiyo ya Dominika, hakikisha hakikuondolei muda wako wa kumtafakari Kristo. Kinachotakiwa tunaposema shika kitakatifu, maana yake ni wewe kuwa na muda wa kutosha kumtafakari Kristo. Na ndio maana mara nyingi huwa tunapendelea kwenye mambo ya familia, hasa unakuta wiki nzima ulikuwa unashughulika na majukumu yako, lakini hii Dominika umetoka kanisani, kaa na familia yako, mama anakuhitaji vile vile, hajafuata chakula nyumbani kwako, ule upendo wako, ile connection yako. Na wakati mwingine watoto wanataka kumjua baba yao hata kitabasamu anakuaga vipi.
Haswa.
Sasa haya tutakuja kuyaeleza kwenye darasa letu la Billing Ovulation Method, tukipata muda tutakuja kuchimbua na kuingia ndani hapo.
Kwa hiyo kwa kifupi bwana, wewe Jumapili kama ulivyozoea, ila mimi nasema Dominika.
Naam.
Ukitaka kwenda shambani kulima, kwanza kasali. Lakini je, ukiamua tu kupumzika Dominika na familia, unapata njaa, utapungukiwa na nini kwenye chakula mwaka? Wiki ina siku 7, siku 6 zote umelima, na Dominika pia utakwenda kulima.
Hatari.
Jamani, sasa ngapi utakaa na familia, utatembelea ndugu jamaa na marafiki?
Lakini mwili na wenyewe unahitaji kupata muda kulala.
Kama Mungu alipumzika siku moja, wewe unataka ufanye kazi mwaka mzima? Ndio maana hatukawi kufa, kwa sababu hatuna muda wa kupumzika. Jitengee utaratibu wa kila Dominika kusali, ukimaliza pumzika.
Naam.
Haya.
Lakini sio sheria, ni utaratibu mzuri wa maisha kupumzika.
Okay.
Nadhani muda wetu unatutupa mkono hapa.
Naam.
Naam.
Na kuna mmoja anasema WALEI TUZUNGUMZE, nawapenda sana hapo studio, hasa hao walimu.
Amina. Tunashukuru sana.
Anaitwa Michael, lakini anaomba kufahamu ratiba ya hiki kipindi cha WALEI TUZUNGUMZE ili awe anafuatilia.
Ratiba ni kila Jumatano saa 12 kamili jioni. Marudio kila Ijumaa saa 5 asubuhi. Marudio tena kila Jumamosi saa 12 kamili jioni. Kinarudiwa.
Haya, kwa hiyo ukitukosa hapo basi fuatilia hizo siku zingine.
Lakini kubwa zaidi, atenge tabia ya kutokubadilisha chaneli, abaki kwenye television Tumaini. Achilia mbali darsa hii ya kipindi cha WALEI TUZUNGUMZE. Ziko darsa nyingi ambazo walimu hao na waona tumefafanua.
Kabisa. Basi pengine kuna mmoja angependa kupata nambari ya simu ili kuwa na mawasiliano. Wengine wana maswali magumu, wengine yanataka ufafanuzi zaidi. Tuanze kwako kaka, utupatie namba ya simu.
Namba yangu ni 0683 30 30 76, 0683 30 30 76. Ni vizuri akapiga, manake message ni nyingi. Kwanza kujibu message inachukua muda mrefu na huwezi kujibu vitu vingi, lakini akipiga kama muda upo tutazungumza vizuri.
Kabisa.
Na mimi namba yangu ni 0755 23 81 59, 0755 23 81 59.
Naam, basi tukamilishe kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaukimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Tunakushukuru e Mungu kwa sababu umekuwa nasi. Tunasema asante kwa sababu haya yote tumeyafanya sawa sawa na mapenzi yako, kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Basi hatuna la ziada. Nilikuwa nao wajumbe kutoka kamati ya uinjilishaji, ndugu yangu hapa
Damian Moses Ndimbo,
Maalim Verani Mushi,
nami mtangazaji wako Selina Joseph Matuja. Hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Milele amina.
Kushukuru sana.
Shukrani.
Shukrani.
Shukrani.